بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika daura yetu hii ya kina mama wanaosindikizwa na kina baba, tulisoma mara mwisho hadithi ya 7, na leo tutaianza hadithi ya 8, babu takhsisi nisai bibabin fil masjid. Anasema sahibu alkitab wafaqahu Allah ta'ala, babu takhsisi nisai, mlango unaohusu kuwahusisha wanawake bibabin, kwa mlango mahsusi, fil masjidi, msikitini, kutengewa wanawake mlango wao mahsusi msikitini. Anasema an Nafi', imepokelewa kutoka kwa Nafi' maula wa Ibn Umar, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, qala, amesema Ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, لو تركنا هذا الباب للنساء, لو tungeliuacha mlango huu ambao aliuashiria bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, mlango ambao waliufahamu na waliuelewa masahaba. Law tarakna hadha albaba lin-nisa'i, law tungeliuacha mlango huu kuachia wanawake, jumla ya kauli, lakana khaira, jambo hilo lingekuwa ni khairi, wa ahsana, na lingekuwa ni jambo zuri kabisa, ili wasichanganyikane wanawake na wanaume katika kuingia na kutoka msikitini, kama alivyosema katika Aun al-Ma'bud. Qala Nafi', amesema Nafi', falam yadkhul minhu ibn Umar, hakuingia tena ule mlango Abdullah ibn Umar hatta mata, mpaka akafariki. Hakuingia msikitini kupitia mlango ule tena Abdullah ibn Umar hatta mata, mpaka akafariki. Na hii dalili kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa ni ashaddu an-nas ittiba'an li sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba ambao wanazifuata kikamilifu sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hii daraja lake ni hasan, akhrajahu Abu Daud. Kwa hiyo tumepata katika hii hadithi kwamba wanawake msikitini wawekewe mlango wao maalum, waingie wao na watokee wao peke yao.